Tumerudi tena kwa mara nyingine tena, lakini bana, hapa mbinde yake si ya kawaida.
Wewe kuna sehemu umekanyaga moto.
Ndio hapawezi kuwa hapawezi.
Sijajua kama leo hapa patawezekana, sijajua. Mwalimu utamjibu. Wewe tulia, tulia. Mimi ndo mwenyekiti, utamjibu. Miraji, kocha wa Simba.
Naam. Ya.
Kocha wa Simba watu wanasema
Ah. Mwite Mwamba. Mwite Robertinho Mwamba.
Mwamba sisemi.
Ya.
Kocha wa Simba Robertinho.
Ya.
Haya, Mwamba.
Safi sana.
Watu wanasema hawaenjoy
Ya.
Watu mashabiki wa Simba tu.
mashabiki wa Simba.
Sio watu.
Usema watu kama mashabiki wa Simba.
Wana haki kuongea hivyo.
Tusipatizie sisi. Sisi tuna enjoy nini sasa?
Ehe.
Wana haki kubwa sana.
Kwa nini unasema wana haki?
Wana haki kubwa sana. Dodi.
Shusha mawe, shusha mawe. Mwacheni aongee.
Mimi nipe kahawa.
Godi utahangaika na huyo. Sawa bwana?
Dodi.
Dosa na Makame mtakuja, msijali.
Ubora wa Simba unafananishwa na Simba yenyewe. Kwanza hilo unatakiwa uelewe.
Ubora wa Simba unafananishwa na Simba yenyewe.
Inafananishwa na Simba yenyewe. Sijui Dodi unanielewa?
Na kupata vizuri tu.
Watu wanaposema kuhusu Robertinho hawamuelewi na timu inapata matokeo. Sijui unanielewa? Kwa sababu ukisema mashabiki wa Simba, Dodi ni mjibu kwanza huyu.
Sisi Robertinho endelea.
Hebu bwana mnyama. Leo leo leo.
Watu wanapenda marungo na kupiga mashabiki wenzao unasema sisi.
Mashabiki wa Simba
Aha, tulia basi, tulia, tulia.
Ameenda vizuri.
wanaosema umuelewi Robertinho, mimi naweza kusema sawa, wana haki wala siwakatalii.
Ndio.
Kwa sababu Dodi, ukishazoea kuishi maisha mazuri, si ndio? Dodi, ukija kupata tatizo kidogo lazima ulalamike kwenye moyo wako. Kweli. Lakini Dodi, ukishatoka chini sana ukiwa unapanda juu, hata ukipata changamoto fulani Dodi, haiwezi kukusumbua.
Kweli kabisa.
Sijui Dodi unanielewa? Washabiki wa Simba wana haki, mimi wala siwapii, yani hata siwakatalii. Lakini mimi kitu kimoja nataka niwafundishe washabiki wenzangu wa Simba, tuuelewe mpira.
Namwambia Kisugu nani?
Huyo huyo.
Unanielewa?
Anamwambia.
Kwani huyu naye hamtaki kocha?
Robertinho toka yupo Lion Sport anakuja mpaka Vipers, anakuja mpaka Simba. Robertinho hajai kucheza biliani.
Kwa hiyo kumbe ile ni nature yake.
Subirini basi, subiri Dodi. Dodi subiri.
Sema tunakula kuku huko.
Umetaka vyombo?
Nasubiri.
Dodi, Robertinho hajai kucheza biliani.
Sema tunakula kuku wewe.
Mfano mdogo, Robertinho alikuja hapa na Vipers wake alicheza na Yanga. Sijui unanielewa? Dakika ya kwanza kamba Robertinho akakaa nyuma. Watu hatujaona kona, watu hatujaona mwamba. Mwanamume anasema nyinyi tetelekeni, lakini mimi mafanikio yangu leo nakuchukueni.
Mechi imeisha ngapi?
Robertinho akawachukua.
1-0.
Akasema mimi sikubahatisha. Wakaja Mazembe. Watu tukasema ukubwa wa Mazembe na Vipers, wala Vipers hakupiga mpira mkubwa. Mbinu tu za Robertinho, Mazembe nje. Sijui unanielewa? Sasa washabiki wengi wa Simba washazoea kwenda kwa Selebonge Kinondoni kwenda kula biliani. Sasa wanajiuliza, mbona huyu Robertinho hatupi biliani kama tushalizoea? Sasa kumbe wanashindwa kuelewa kama Robertinho anavyopewa Simba, viongozi wa Simba soka la Robertinho walikuwa washalijua, ila wao walifocus sana kwenye malengo. Sijui Dodi unanielewa?
Nakuelewa. Kwa hiyo
Malengo yetu sisi, subiri. La kwanza kashalitimiza. Tunataka ngao. Tunataka Azam Federation.
Sema baba, sema baba.
Tunataka ligi. Tunataka Champions League nusu finali.
Kwa hiyo Robertinho anakupa unachokitaka wewe.
Ehe, Dodi. Wewe Dodi una akili wewe, ndio maana umevaa jezi nyekundu. Wewe Dodi una akili sana wewe. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Ehe. Sio nyekundu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo washabiki wa Simba wana haki, lakini wanatakiwa kitu kimoja wakumbuke. Nini malengo ya Simba? Viongozi wa Simba walipompa timu Robertinho, walijua Robertinho mpira wake. Robertinho toka ipo Lion Sport mpaka anakuja Vipers, hana pira biliani.
Ile pa.
Ila mzee wangu ana lile pira ambalo kama ulijui, lakini unamkuta huyo. Mfano mdogo mimi nakutolea. Sasa hivi wanajisaulisha washabiki wa Simba. Alafu wanapiga kelele kuhusu Robertinho, alafu wanasahau kwa nini Robertinho anakabidhiwa timu ndani ya Simba, si ndio? Ligi imeisha, Robertinho msimu aliochukua Yanga, msimu ulioisha. Robertinho mchezo wa ligi kacheza michezo 11. Katika michezo 11 kasulu na Azam, kasulu na Namungo. Sijui unanielewa? Kashinda michezo 9. Kafunga goli 36. Karuhusu goli 6.
Tulia Dododi, tulia. Tulia Dodi, usitake kuniuzi.
Sasa mashabiki hawajui.
Subiri basi.
Wewe una shida gani?
Wewe una haraka gani?
Tulia.
Wewe una haraka gani Dodi?
Kwani mjui? Mashabiki nyinyi ndio mnawatuma.
Ah, data zinaniingia.
Nyinyi ndio mnawatuma.
Wewe neto wewe una haraka gani?
Dawa inaniingia. Dawa inaniingia ehe.
Sijui unaelewa? Robertinho msimu umegeuka. Watu wakamwambiaje kitu ulichokifanya Mohamed wa tano inabidi sisi tukaongezee nondo. Kwa sababu Mohamed wa tano mpira ulipofika ndani ya dakika 70 mpaka 80, Waarabu wakabidi milango waiache wazi, waingize watoto wadogo ambao hawajaingia kwenye balee ili dua zao Mwenyezi Mungu azipokee. Goma lishakuwa gumu. Robertinho huyo. Robertinho mwanamume kila kiangalia kwenye benchi hivi. Nikimtoa Chama hapa ataingia nani? Anamfanya try again, try again, niletee nondo mwakani. Hakuna mbadala wa Chama, hakuna mbadala Mzamiru Yassin, hakuna mbadala wa Kibu. Sijui unanielewa? Unanielewa? Sisi tunaenda kufa kwa penati. Mimi mwenyewe, yani mimi mwenyewe naongea kutoka moyoni. Sikutarajia kama tutaenda kufa kwa penati. Tunataka tuongee soka. Lakini Robertinho kuna kitu kikubwa sana kanifundisha. Nikasemaje, huyu Robertinho kweli huyu sio Ancelotti ambao alijigeuza huyu.
Miraji Ancelotti.
Sijui unanielewa? Kwa sababu Ancelotti ndio fomu lake kama Robertinho.
Eh, ndio.
Ancelotti hana pira la kuvutia.
Cheza wewe.
Sijui unanielewa? Goma limegeuka. Katika goma liligeuka kuna kitu watu wanajisaulisha. Ile Simba unaijua wewe, ile ya moto, ile watu ambao wanasema pira biliani.
Ah.
Hatujawahi kucheza michezo mitatu ya mwanzo tukashinda ya mwanzo ya ligi.
Kwenye ligi. Very nice.
Hiyo pira biliani watu wanalipiga kelele sasa hivi. Sijui unanielewa? Hatujawahi kucheza michezo mitatu.
Sasa
Subiri basi Dodi.
Dodi, mbona haraka?
Yanga mbona anakula biliani na anashinda?
Dodi mbona anaongea watu Dodi?
Mwacha ongea malize.
Dodi subiri basi.
Wale tu endelea.
Dodi. Endelea.
Endelea.
Unapendelea bana.
Dodi subiri basi.
Sawa.
Sijui unanielewa bwana Dodi? Robertinho mchezo wa kwanza kaua.
Wa pili kaua.
Wa pili kaua. Wa tatu kaua. Ana goli 9 karuhusu goli 2. Ana pointi 9. Sijui unanielewa? Katika vitu ambavyo alivyopewa katika msimu ulivyogeuka, kimoja katimiza. Goma tumeenda Tanga. Malengo ya kwenda Tanga nini? Msemaji wetu alivyokuwa anasema.
Ngao ya jamii.
Mbona anarudia huyu?
Dodi una akili nyingi wewe. Subiri basi.
Anarudia. Sasa unaanza marudio ya nini?
Dodi sisi tumechukua ngao.
Ameishiwa huyu.
Sijui unanielewa? Sisi tumechukua ligi.
Kasema mambo ya Tanga mwanzoni.
Subiri basi. Tuna pointi 9, tuna goli 9.
Na ngao mnayo.
Subiri, na ngao tunayo. Lengo la kwanza Robertinho katimiza. Lengo la pili, kabla hujafika nusu finali kuna hatua mpaka ufike nusu finali.
Mbona anarudia?
Lazima uingie makundi.
Kuingia makundi Simba sio issue, ndio maisha yake. Alafu kuna kitu kimoja watu wanajisaulisha. Sisi Simba tushai kuingia makundi Benjamin Mkapa tunasuluhu bila bila na Plateau. Kwa nini leo inakupokelele tunasuluhu Chamazi 1-1?
Ugenini si ulishinda?
Subiri.
Anasema alishatoa suluhu kuingia makundi Benjamin Mkapa.
Mwaka gani ametoa?
Subiri.
Mwaka gani?
Moja bila na wewe chama na Ngoja sikiza kwanza, sikiza.
Sio kwa suluhu mwaka gani?
Dodi.
Sio suluhu kama hiyo.
Dodi, mimi sijamaliza.
Ah, ngoja kwanza bwana. Lete bwana. Unajua vitu vingine.
Anaongea uongo, kaishiwa pointi.
Sikiza basi, unajua kitu kimoja.
Dodi, kaishiwa pointi Dodi.
Dodi. Dodi, Dodi,
Mwenyekiti, fanya maamuzi.
Dodi.
Dodi, Dodi.
Huyu kaishiwa pointi.
Dodi, mimi sijamaliza.
Sikiza basi Dodi.
Mwacha amalize.
Ngoja kwanza.
Kaishiwa pointi.
Utaongea mwalimu.
Eh? Amaliza
Akaishiwa pointi bana.
Sawa.
Anaongea yeye kaishiwa.
Malizia.
Na huyo Robertinho huyo.
Malizia.
Sijamaliza.
Maliza. Maliza. Maliza.
Maliza
Huyu kashaishiwa.
Dawa zako kali, maliza.
Anamuongezea.
Ukaishiwa pointi zote kamaliza.
Kashia point bwana.
Wakimaliza wote wakikaa kimya, mimi nitaendelea kuongea.
Kaeni kimya. Endelea.
Sisi tumekuja hapa kutoa burudani.
Endelea.
Watu wanaangalia soka kijiweni, wanataka kujifunza.
Sawa.
Hapa kuna mashabiki wa Yanga, hapa kuna mashabiki wa Simba. Watazamaji ndio watachekecha. Hawa wanatakiwa watulie. Si kwamba tunaongea tuko wawili tu hapa. Piga nondo jamii, piga nondo, piga nondo.
Ehe.
Dodi.
Piga nondo.
Ehe.
Robertinho ushasoma lengo la pili aliyoambiwa na Simba, hakikisha timu inaenda nusu fainali. Hauwezi kwenda nusu fainali bila kuna stage upite ya klabu bingwa.
Nusu fainali ya nini ya makundi?
Ingia kinyonge.
Ushanielewa? Cha kwanza tayari timu kashaipeleka group stage bilioni 1.8 ishaingia.
Imeingia eh?
Ah bwana.
Ndio, sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Kwa pira hilo hilo unaosema wewe alieleweki. Timu imeingia group stage. Na Simba kuingia group stage, umesikia Dodi?
Weka kawa au utamu unakulewesha Dodi. Wewe Dodi weka vyombo humu.
Miraji anatoa nondo.
Dodi, Simba kuingia group stage kwa njia yoyote, Simba kufika robo finali kwa njia yoyote ndio maisha yake.
Oh.
Mbona unarudia rudia pointi moja bana Dodi?
Wewe bwana mwenyekiti huyu Makame, mbona una shida?
Anarudia, tushachoka. Anarudia mambo haya.
Wewe una nini?
Lengo la kwanza kuingia makundi.
Leta bumzi.
Kila mtu anajua.
Unasikika hapo, unasikika.
Sikiliza kwa jambo la ngoja kwanza tunatoje huyo kwa Robertinho, si ndio?
Ah bana wewe. Haiwezekani bana ukatoa muda wa masaa mawili kwa mtu ambaye anarudia pointi.
Subiri basi, huyu sitamtaja Robertinho. Sikiliza basi.
Miraji tulia.
Ngoja kwanza. Tuenda Robertinho.
Ana kitu kingine.
Robertinho mechi ya kwanza anatambulishwa akiwa Zanzibar. Kumbuka. Msimu wa mwaka 2021 Simba ni bingwa wa Mapinduzi. Unaelewa? Msimu wa kwanza Robertinho anafukuza pale, anakosa kombe la Mapinduzi.
Muda wote anaongea yeye tu, pointi hana, anaongea yeye tu.
Kwa kombe la Simba akapoteza Robertinho kombe la Mapinduzi. Huyu atuambie, subiri basi.
Acha ajibu. Acha ajibu kwanza, ni kweli hiyo?
Sikiliza, ni kweli.
Kweli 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 Robertinho alikuwa Mapinduzi.
Kapoteza Mapinduzi 2021 ulisha nini?
Alikuwa na timu gani?
Sikiliza, Robertinho anatambulishwa.
Kwani Robertinho kocha
Huyu hajui kumbe. Robertinho anatambulishwa pale anaenda Mapinduzi Cup. Kipindi
Zanzibari?
Subiri basi.
hicho amepewa Mgunda ipo kocha, lakini yuko kocha mkuu.
Sasa Robertinho kapewa timu wapi kasema?
Akafukuza kule akapoteza kombe la Mapinduzi. Simba msimu uliopita mashindano ya kabingwa, tuangalie njia zilizopita kwa sababu kabingwa pakatoa makundi msimu uliopita ni Mgunda. Yeye katika hatua za makundi tuangalie Robertinho na makocha wenzake miaka iliyopita. Kafanya nini?
Akaa chini.
Sikia, huyu sinauliza swali Robertinho, tumwangalie kama ni bora sio bora.
Kaa chini kwa
Sawa sawa sawa.
Msimu uliopita timu dhaifu katika mashindano ya kabingwa ilikuwa na pointi chache kuingia robo finali ni Madunduka.
Hawa.
Pointi 9. Wangeenda kundi lolote lolote msimu uliopita walikuwa ndio robo finali.
Alafu Dodi, katika hapo sikia.
Unanielewa sijui? Unanielewa sijui Dodi? Kwa Robertinho ndo alifanya Simba aonekane dhaifu katika mashindano ya kabingwa akiwa pointi 9. Ukichukua kundi B National, ukichukua nani Al Hilal ya Sudan, ukichukua Mamelodi FC Coton. Al Hilal ameshindwa kuingia hatua makundi akiwa na pointi 10. Unaelewa sijui? Hizo pointi 9 wakati msimu uliopita dhaifu, kwanza kwa pointi dhaifu na pili alikusanya pointi chache.
Kwa hiyo kundi lake lilikuwa dhaifu.
Mwalimu ngoja.
Unaelewa sijui? Namalizia hapo. Kwa Robertinho mwenzake kwa pointi 12, yeye pointi ngapi? Pointi 9. Kwa Robertinho akafanya Simba onekane dhaifu kuliko timu yote.
Lakini makundi yalienda.
Sikia, kwenda makundi umepita njia gani?
Alafu Dodi, Dodi sikia.
Unaelewa sijui? Njia gani kuliko wenzake?
Dodi, hapo najazia nyama.
Umeona sijui? Oja.
Siongei, najazia nyama. Katika lile kundi, huyu kasema lile kundi lilikuwa bovu, si ndio? Na kweli ile kundi lilikuwa bovu. Kundi alokuwepo Simba msimu uliopita lilikuwa bovu. Na ukiangalia katika lile kundi, njoo sasa hivi kwenye zile timu ambazo zilikuwepo kule, Raja hayupo kabisa kimataifa.
Nafasi ya 5 ligi ya Morocco.
Si unaelewa?
Wale wanne kwa Simba.
Oloya wote hawapo.
Sikiliza basi swali.
Hawapo.
Huyu tu ndo
Sikiliza basi, sikia basi, sikia basi.
Bypass hayupo,
Bypass hayupo, Oloya hayupo, Raja hayupo.
Dodi, namsaidia huyu. Oloya aliingia kundi akiwa kama bingwa wa Guinea. Anaingia msimu huu Oloya amepoteza bingwa. Bingwa wa Guinea ni Aifan. Ajui huyu.
Kabaki huyu na yeye kuchulu Best loser.
Raja Casablanca msimu uliopita nafasi ya pili. Msimu huu Raja nafasi ya 5. Unanielewa sijui?
hayupo. Hata kwenye makundi yenyewe hayupo.
Namwambia huyu tunakuja Vipers hawapo. Kwa tafsiri yake kuu waliingia kundi dhaifu na njia zilizopita ni dhaifu.
Kwa dhaifu.
Zote.
Ndio maana subiri kwanza basi. Wewe umeona vipi? Watu tulie hapo.
Kaa kwenye
Hawa walikutana na Wydad Casablanca, waulize. Wydad msimu uliopita na makombe matatu. Kombe Champions League, kombe la ligi pamoja na FA. Wanakutana na Madunduka katika hatua ya robo finali. Raja amepoteza makombe yote. Bingwa Morocco ni FC Rabat, bingwa shirikisho Raja Casablanca. Unaelewa? Kombe Champions League bingwa National. Kuwa walikutana na Wydad dhaifu kuliko yote. Ndio maana baada ya kutolewa kwa penalti Wydad leo wakafukuza kocha kwa sababu kutana na timu dhaifu. Unanielewa sijui?
Unatoaje suluhu na timu dhaifu?
Huo maana yake walipita njia dhaifu. Ndio maana tukasema hawa, sikiza basi, hawa watuambie ndani ya miaka yao minne ya corona walitoa timu gani kuingia hatua makundi?
Mwalimu,
Timu Giant ya corona walipita.
miaka ya nini?
Hiyo hasa umepata njia ya corona.
Ongea nini?
Abeni ngoja.
Tulia.
Mimi naongea kidogo tu. Alafu Kisugu ataongea.
Anaongea kidogo kweli.
Subiri. Yaani kuna jambo moja Kisugu aliongea mwanzo, mimi nikahisi labda utani. Kama kweli huyu ndo mwalimu anawafundisha watoto wetu wana haki kufeli. Subiri hapo hapo. Dodi, Simba kasema sisi tumepita kwenye kundi dhaifu kwa pointi 9, si ndio?
Ulisema unaongea kidogo. Ndio.
National Ahad, FC Vita ya Moto, J Saula, Simba alipita kwa pointi ngapi?
Corona ya moto hapo.
Asema mwongelee
Ligi ya Korosho.
Dodi,
Ya moto.
Robertinho.
tunamwongelea Robertinho.
Hapa kuhusu Robertinho. Hapa kuhusu Robertinho.
Tunamwongelea Robertinho, hata ngoja yupi? Huyu vipi?
Hapo kocha nani? Hapo kocha nani?
Unajua mwenda wazimu.
Hapo angalia. Hapo kocha nani?
Huyu anaitwa akili. Tunaongelea Robertinho.
Hapo kocha nani?
Kapita kundi gani?
Hapo kocha nani? Hapo kocha nani?
Kaa chini.
Wewe mwenda wazimu nini?
Wewe mwenyekiti.
Rodi, hapo kocha nani?
Wewe unaongea nini dunduka wewe?
Kundi hilo unalosema wewe Rais Vita, kocha nani?
Mimi ndo kazi yangu darasani kushika peni muda wote.
Tulia basi, kaa chini.
Kocha nani? Kuna kufuzu, wakati unafuzu unaiona timu yako wapi inaelekea. Usifuzu kama chizi ameamka amebeba roba anaenda kuzunguka, alafu hajui anaenda wapi anarudia wapi kupumzika. Namna ambavyo wao wamefuzu, Kwanza zingatia kwamba wameruhusu magoli matatu kwenye mechi mbili. Wameruhusu magoli matatu na katika mechi zao mbili hawana clean sheet hata moja.
Matatu.
Si umenielewa? Ndo tatizo ambalo mashabiki wa Simba wanaona kwanza soka ambalo linachezwa na Simba haliwaridhishi. Hiyo sio siri wala sio sisi wananchi ambao tunaozungumza, hiyo wanazungumza wao wenyewe. Wakati huyo anamsifia Robertinho, hiyo ya wananchi kabisa inakaa kidogo.
Ni kofia ya Yanga. Naomba nivae mie.
Si nyeusi, tuna jezi nyeusi. Wakati unamzungumzia Robertinho, Robertinho wakati anakabidhiwa timu, Robertinho kapewa timu ikiwa Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup.
Ndio.
Ndipo ambapo mashabiki wa Simba walianza mashaka na Robertinho. Simba wanaenda Mapinduzi, wamekosa kombe la Mapinduzi, wametolewa na timu dhaifu kabisa kutoka Zanzibar.
Mwalimu changu kikao.
Ndio wakaita madunduka, neno madunduka katokea hapo.
Hapo ndipo alipotokea Mzaramo akawaita hawa madunduka, kwamba kocha kawapangia madunduka watupu. Sasa kama kocha kapanga madunduka na mashabiki wakashabikia madunduka, sio timu inakuwa yote akidunduka.
Sawa.
Ndipo tatizo lilikoanzia.
Kasha atachukua.
Walipoondoka na jina la Robertinho kwamba katukosesha Mapinduzi, itakuwaje tunakuelekea kwenye ligi? Kacheza michezo 11 ya ligi kumalizia. Tukianzia kwenye michezo 11 ya ligi kumalizia, tumwanzishie pale pale Nabi, michezo 11 ya mwisho kaanza na Robertinho, profesa wa mpira.
Profesa Nabi Profesa.
Nani alimaliza na alama nyingi kwenye ligi kuu?
Wewe mechi 49 yule. Nabi.
Shughuli ikaishia pale. Robertinho akazidiwa alama na nani? Na Profesa Nabi. Watu wakajua huyu ana tatizo, wakaondoka, wakarudi naye kwenye mashindano mapya ya msimu huu ambayo anasema Champions League. Simba miaka yote wakiingia kwenye hatua ya makundi wanaingia kibabe kwenye kumbukumbu zao wenyewe kwenye timu yao kwamba waliingia hatua ya makundi Chama akifanya vizuri, waliingia kwenye hatua ya makundi sijui nani akafunga magoli. Hawajawahi kuingia kwenye hatua ya makundi wakakosa kushinda mchezo hata mmoja. Timu kakabidhiwa Robertinho, wamecheza michezo miwili hawajashinda hata mchezo mmoja.
Kwamba msimu Robertinho amefeli.
Kweli tunasema kuna zile goli aggregate, lakini aggregate unazipataje? Unaona Yanga wakati wanacheza mchezo wa mwisho wa CAF Confederation finali, nyumbani kapoteza kwa goli 2-1, kaenda ugenini kashinda 1-0. Yaani kwamba nimekufunga, umenifunga, tumefungana, lakini nimetoka kwa sababu wewe ulipata mawili nyumbani kwangu, mimi nimepata kwako 1, 2-2. Hizo ndo aggregate ambazo unasema kweli huyu kachukua, lakini mimi mwenyewe ni mbabe kwake. Wewe umetoa sare ya magoli, washabiki wanalizikaje?
Naomba mimi nikuulize swali Godi.
Niulize kaka.
Mpira football.
Yes.
Nini kinahitajika kwenye football?
Kwenye football kuna vitu vitatu.
Sawa.
Wapenzi kabisa wa mpira wanapoishabikia timu yao, cha kwanza ushindi. Cha kwanza kabisa ushindi. Timu inatakiwa ipate ushindi. Yaani unapoenda uone magoli ushinde.
Ushindi unamaanisha kwamba haijalishi, yani ushindi.
1-0, 2-0, ushindi.
Nimekuelewa?
Baada ya ushindi, watu wanapenda burudani ya soka. Na ndio maana unawaona watu wakiulizwa mchezaji bora wa muda wote, watu
Kwa hiyo maana yake hiyo sasa ni Ni plan B hiyo.
burudani ya soka. Ndio maana Azam TV wakakwambia ya kwanza ushindi.
Plan A ni ushindi.
Kuna mambo matatu. Ya kwanza ushindi, timu ishinde. Jambo la pili ni burudani ya soka.
Sawa.
Kama mfano sasa hivi akatokea Ronaldinho Gaucho, watu wajua huyu burudani ya soka.
Sawa.
Ndio maana Azam TV wakachagua wakasema hata Azam TV burudani kwa wote. Watu wanaenda kuangalia Azam TV wanaburudika. Kwa nini hawaendi kutizama visimbuzi vingine?
Hapo hapo Simba anapata ushindi. Yaani hiyo plan A Simba
Kwenye Champions League mpaka sasa hivi Simba hawajapata ushindi.
Champions League.
Ndio timu imeingia, sikia, timu imeingia makundi bila kushinda bwana wewe.
Kwenye Tanga wameenda hawajapata ushindi.
Sawa, mimi mbumbumbu.
Mimi niko naye sawa sawa.
Mimi mpira sijui. Nauliza maswali tu. Klabu bingwa
Mpaka sasa hivi
ilivyoanza klabu bingwa, lengo ni nini la kwanza?
lengo la kwanza watu wanataka kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa staili walioingia nayo mimi siwezi kuwapongeza.
Kwanza Dodi. Dodi.
Kwa staili walioingia nayo katu nilishawahi
Dodi, Dodi, Dodi. Dodi, Dodi.
Godi
kuwapongeza Simba.
Dodi. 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 Dodi.
What next?
Mwenyekiti, nondo zinapotea bwana.
Okay. Simba makundi wameingiaje?
Dodi, Dodi, hajashinda mechi.
Simba makundi
Wewe Dodi.
Sikiliza mwalimu.
Simba hawajafundisha kwenye makundi, wameingia kivipi?
Wewe unasema timu imeshinda, tunasema Simba imeshinda makundi.
Yaani Simba makundi wameingiaje? Yaani mpaka wewe unashindwa kuwapongeza.
Viti maalum.
Wameingia kama viti maalumu, kwani hata bungeni kuna watu maalumu ambao wapigiwi kula na wanaingia bungeni. Hao wameingia kama viti maalum.
Kanuni, kwani bungeni viti maalum katika nini?
Kikanuni tu, ni kikanuni tu.
Bungeni anaingia viti maalum kikanuni.
Sio wabunge wote unaona bungeni wampigiwa kula mtaani.
Kanuni.
Achana na mbunge ambaye anaenda kuaso kwenda kuomba kula watu mtaani.
Godi, Yanga na Simba aliingia makundi kwa kuhaso, manake ni Yanga.
Hapana, sisi tumeingia vizuri kabisa.
Ah, huyu
Mimi nakujibu ndio, kwa sababu tumefanya misingi yote ambayo CAF wanataka ili uingie makundi first nani, cha kwanza tulikuwa ushindi.
Tumeshinda.
Tumeshinda, tumecheza mpira mzuri, hatukuruhusu goli.
Hivi wewe unajua Yanga wamechezaje? Mechi 4. Mechi 2 za kwanza wameshinda goli 7. Si unanielewa? Wakaruhusu goli 1. Mechi 2 za mwisho wameshinda goli 3 bila kuruhusu goli. Goli ngapi? Goli 10.
Utapata meke. Kwa hiyo tukubaliane. Kati ya Yanga na Simba, Yanga ni bora kuliko Simba.
Mbali kabisa, mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi.
Dodi. Dodi. Sawa sawa. Dodi, Dodi. Sikiza basi na wewe bana.
Tulia bwana, tulia, tulia, tulia.
Mimi hata kufundisha wanafunzi nitakuja kufundisha hapa naye.
Tulia. Tulia bwana, tulia bwana.
Mimi nitaondoka, acha mambo yako.
Tulia bwana. Tulia. Kwa hiyo Yanga ni bora kuliko Simba.
Mbingu na ardhi, yani Yanga ni kubwa mno.
Sawa. Haina shida. Makame, nifahamishe mimi nisielewa ubora wa Yanga na udhaifu wa Simba.
Yeah.
Godi, ishia hapo hapo. Yanga umekubali Yanga bora.
Mimi niko kimya. Niweke kahawa sasa.
Wewe nielewesha sasa. Yanga bora. Yanga bora kivipi? Yaani kwa jambo gani? Ukishindwa mwalimu ataelewesha, sababu mwalimu anasema ndio shughuli zake kuelewesha.
Kwanza haya.
Oh, mwekee Kisugu kahawa.
Haya, sitaki kelele, msikize vizuri.
Tulia bwana, kikao kipo huku bwana.
Kwa sababu kuelezea ubora ni kitu kikubwa sana.
Ehe, endelea.
Yanga imeshinda Simba.
Bwana Miraji, Yanga bora kuliko Simba
Ubora sio ndani ya kiwanja, kuanzia management na yani viongozi wote, timu nzima kiujumla.
mpaka nje.
Yanga ni bora kuliko Simba.
Yanga bora mpaka nje.
Ya mpaka nje.
Yanga wanafanya mazoezi wapi?
Mpaka wanawake zetu wazuri.
Ukiangalia Yanga namna timu inavyoishi ya Yanga, ukifuatilia nje ya uwanja namna timu ya Yanga inavyoishi kambi yake, ukija kuangalia namna Simba wanavyoishi na kambi yao, hapa ni nje ya uwanja anazungumzia,
Simba wanakaa kambi wapi?
wanakaa Mbezi bila shaka.
Bunju.
Mbezi kiwanja, sikia, na huko mbele nakuja Yanga, ukienda Avic Town, yani mchezaji Pacome akitoka ndani kwake kwenye chumba chake, akitoka tu swimming pool ili hapa la kuogelea, akiangalia kushoto kuna gym.
Bila shaka manake ufahamu Simba
Ushanielewa? Ndio maana Engineer Hersi amewapiga pakubwa sana hawa viongozi wa Simba wakina Mangungu. Wakina Mangungu wanaendesha mpira kizamani. Engineer Hersi anaendesha mpira kisasa. Ndio maana kuna kipindi engineer alikuwa anahangaika sana na Waarabu. Maana leo yuko Uarabuni Raja Casablanca, sijui kesho yuko Spain anaenda kule La Liga. Issue ilikuwa ni kufuata namna ya kuangalia watu wanavyoandaa timu zao, namna wanavyoendesha timu zao, timu inatakiwa iishi katika misingi ipi, iishi mazingira yapi. Ushanielewa? Akarudi, alivyorudi Engineer Hersi akaamua kuiandaa timu ya Avic Town. Akaandaa mazingira ambayo ni rafiki kwa wachezaji upande wa mazoezi, vifaa vyote viko Avic Town kama Ulaya.
Na vipi vimeingia juzi?
Ushanielewa?
Nyie mashahidi.
Simba hawana.
Ukiangalia namna Simba wanavyo, nisikize Dodi, ukiangalia namna Simba wanavyoishi na timu yao kule Bunju, wanatumia muda mwingi kupanda basi kufuata mazoezi Bunju kuliko hata muda wanaofanya mazoezi wachezaji.
Simba hawana.
Ndio maana leo hii Inonga akiguswa kidogo tu chali miezi 8. Simba anatoka Mbezi anatumia masaa 3 mpaka Bunju, maana foleni hawaendi kwa escort yao, wanakwenda hivi hivi, wanaenda na basi lao na kafoleni kama kawaida, wanaingia Bunju saa 11, wanafanya mazoezi masaa lisali moja, wanaondoka wachezaji.
Makame
Niache kwanza hii hichi ndio kitu kikubwa umeniuliza na mimi sijaongea.
haya. Sawa, endelea. Ehe.
Lakini ukija Yanga huku mchezaji anatoka ndani, kiwanja kile pale anakiona. Mimi nakwambia nenda pale hivi. Mchezaji anatoka ndani papo, uwanja ule pale wa mazoezi.
Uwanja kweli uko ndani yake.
Gym hiyo hapo. Maswimming kila mtu na la kwake.
Na bahari yenyewe, bahari haiko mbali.
Yaani kila mchezaji ana swimming
Bahari pale sio mbali.
Mjazie huyu mwenyewe si shahidi Azam TV juzi si mlikuwepo?
pool la kwake. Ushanielewa? Wewe unapajua, si ndio?
Hamjaona vifaa vipya vimetoka
Mita
Umethibitisha.
Uingereza juzi?
50 bahari.
Asante, asante kama umethibitisha.
Juzi Dr. Ndumbaro atembelea kambi.
Kwa hiyo hapo tu nje ya uwanja Yanga ni bora kuliko Simba. Yanga tuna viongozi vijana. Ndio maana wachezaji wengi vijana wanafanikiwa Yanga.
Sasa Simba kiongozi gani mzee?
Dodi, hii hatuelezei.
Mangungu na engineer sawa.
Hatutaji jina la mtu. Sikiza. Hii hatuielezei.
Hawajapishana sana.
Dodi nisikize. Sitaji jina hapo. Lakini Watu tunajua wote, viongozi wa Simba tunawajua, viongozi wa Yanga tunawajua. Viongozi wa Yanga ni vijana, ndio maana sisi tunaendesha mpira kisasa, na ndio maana vijana wanafanikiwa ndani ya Yanga kuliko vijana kufanikiwa ndani ya Simba.
Utapata.
Simba wanaamini wazee kwa sababu mpira wao unaendeshwa kizee. Yanga tunaamini vijana, ndio maana wachezaji vijana wanafanikiwa ndani ya timu yetu. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa ndani ya timu yetu. Utamwona mtu kama Dennis Nkane yule ana medali ya CAF. Tena mpya.
Nkane.
Nkane ana medali ya CAF.
Nkane na medali.
Amecheza fainali Afrika.
Kibabage.
Kibabage ndo amekuja kuvaa medali ya Msheli anayo.
Msheli anayo. Msheli anayo.
Amekuja Kibabage kuvaa medali kwa sababu ameona Yanga ndio sehemu wachezaji wanafanikiwa vijana.